Ramadhani imefika, lakini si kila moyo umeamka. Kuna wanaolia kimya, kuna waliopotea.
Habari yako?
Nzuri.
Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Muna.
Ah, Muna. Muna, wewe ni Muislamu ama Mkristo?
Huyu jina si linajieleza. Mimi Muislamu.
Ah, sasa dada yangu, kama ni Muislamu, ukizingatia mwezi mtukufu wa Ramadhani na hii hali yako ya kimavazi uliokuwa nayo, staili ya nywele zako ulizokuwa nazo, mbona haviendani na uhalisia uliokuwa nao wewe? Na ukizingatia mwezi huu ni mwezi wa toba, wa kutubia, sisi waja kurejea kwa Muumba wetu ili tuweze kupata huruma yake, kama mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanavyosema, huu ni mwezi wenye masiku machache, lakini pia ni mwezi mzuri wa kujirejesha karibu na Allah ili tupate huruma yake, aweze kutuhurumia kwa mabaya tuliyotenda na hata kwa yajayo, na kuweza kupata uongofu na kuwa katika mstari ulionyoka. Sasa wewe dada yangu, ukiwa ni binti wa Kiislamu alafu hivi ulivyo hauendani na haipendezi kabisa. Huu ni mfumo mbaya wa maisha. Ningekusihi ubadilike na urejee katika njia iliyokuwa sahihi, kwani Mungu wetu ni mwepesi wa kupokea toba. Bado hujachelewa, bado una fursa nzuri. Ningekuomba ubadilishe staili ya maisha uliokuwa nayo.
Hivi wewe huna kazi ya kufanya eh? Unadhani kila mtu ni mwelewa kama ulivyokuwa wewe? Atakayepita njia unamsimamisha tu na kumweleza habari zako. Mimi sina dini na ndio maana naishi maisha nayoishi mimi. Na wewe jaribu kuishi maisha yako. Ukileta shobo utakuja kupigwa. Kila mtu anayepita unamsimamisha tu njiani. Utakuja kupigwa hata na wachawi wewe.
Muna, rudi nyumbani, nuru bado.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Imani thabiti moyoni, hata dhoruba zikija, tutashikilia nuru yake mpaka mwisho wa dunia. Watoto.
Dunia nzima inajua jinsi gani ninavyokupenda. Naomba nielewe basi. Mbona unatesa moyo wangu? Eti
Rama, naomba nisikilize kwa makini. Sitaki kuendelea kunisumbua. Na hivi unavyoendelea kunisumbua na kunisumbua sumbua kunifuatilia fuatilia, nitamwambia hadi baba yangu. Si unanielewa? Yaani nitamwambia baba kabisa, kwa sitaki unisumbue. Usinidisturb, yaani usinikere.
Sawa. Hii nini?
ah,
Hii nini?
mpenzi wangu.
We Kizomwa, wewe uliniambiaje mimi? Si umtaki Lama? Imekuwaje hapa?
Hivi unachoongea mimi unakielewa kweli?
Unanichukulia poa eh? Ngoja nikuonyeshe Mama Shea anapigaje misamba.
Ah, subiri kwanza.
Unanichukulia mimi bwanangu, unanichukulia poa eh? Hivi wewe unanionaje mimi? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Unanichukulia bwanangu? Sasa wewe utamalizana. Wewe unanichukuliaje mimi? Unaniweza si ndio? Sema unaniweza?
Hivi mimi unanitafuta nini?
Eti nakutafuta nini? Wewe si bingwa kuchukua mabwana za watu.
Hivi mimi kwani unaniona mimi?
Eh, unanijua vizuri?
Dada, mbona unakuja kama moto wa kifuu?
Unaniweza eh?
Mbona unakuja kama moto wa kifuu? Uwe na heshima na adabu. Tena shika adabu yako ushike. Unanielewa eh? Wewe mimi usinichukulie poa kaniona mimi labda malaya malaya hivyo ukanichukulia chukulia poa. Huyo bwana wako mwenyewe ananitaka mimi. Ah, kama wewe unaona anakupenda sana, mimi akinifuatia nini? Unakuta nijaniita.
Atakutakia nini wewe? Akutakia nini mishipa ya shingo imekukauka kama hivyo? Akutakia nini? Wewe bingwa sana kuiba bwana za watu. Acha bwana. Kuja hapa. Kuja hapa. Wote kwanza. Koma. Wewe, koma nini? Koma wewe kuchukua waume za watu. Ungekuwa mzuri ungetafuta wa kwako. Kwa nini unamchukua wa kwangu? Mimi naweza kushare bwana na mtu kama wewe? Mifupa imekukauka kila siku. Siwezi kushare bwana na takataka kama wewe. Pumbavu nini wewe?
Eh!
Nyoko!
Nijishekee mie mtoto wa mzee Yusufu. Hivi wewe kama mwanamume wako angekuwa anakupenda sana, unamwitia mwanamume wako, angekuwa anataka kunibembeleza mimi niwe naye? Ina maana mimi kuna vitu navyompa.
Unajidanganya. Akubembelezi. Wewe ndio unajishobokesha kwake. Ulisema umpendi, leo mnasimama hapa. Mnachoma karanga nyinyi.
Wewe unanionaje yani?
Kamuuliza vizuri. Nenda kamuulize vizuri bwana wako.
Kudadeki zako hii haijaisha. Ngoja nijipange nikurudie. Mbona masikio alipomsimama?
Yaani wewe mimi cha kunifanya huna.
Yaani haijaisha. Ngoja nitakuonyesha.
Huwezi kunifanya chochote mshenzi, umeona kichwa kibao mkaka papai.
Hii haijaisha. Nitakuonyesha, nishakwambia.
Afu nitakubomoa wewe faa wewe.
Nitakutafuta nikwambie.
Cha kunifanya huna.
Kama mwanamke simama. Shamba nini wewe?
Wewe mchukulie bwana wako.
Tafuta kwako, wewe ungekuwa mzuri ungetafuta kwako.
Hapa ndo kapiga kigogo mwisho wa reli.
Taka huna mifupa tu imekujaa, mpumbavu mkubwa wewe.
Imani thabiti moyoni, hata dhoruba zikija, tutashikilia nuru yake mpaka mwisho wa dunia. Watoto
Usiniogope. Mumeo anajifanya ana imani thabiti eh? Sasa basi, mwambie awe makini.
ndio wokovu wetu.
We Sara.
Shikamoo mama.
Vipi mwanangu, kwema kweli ulikotoka?
Ah, ni kwema tu mama. Sema tu nimevurugwa na mambo yangu tu kwa nilikotoka.
Haya.
Sawa.
Kuna usalama kweli?
Maneno ya mama hasiki, nguo zake hazimfuniki, lakini nafsi yake ndiyo uchi. Anasema dunia ni yake, hasikii sauti ya haki. Mama anasujudu usiku, akilia kwa Mola wake. Ewe Mola, muongoze mwanangu,
Dasala. Dada.
Nini?
Kwani mimi ndo nimekukasirisha ulikotoka huko?
Mama chana mimi huko.
Mungu wangu.
bila kujua mwisho wake ni nini. Muna, rudi nyumbani, nuru bado inakungoja.
Naona siku hizi mapenzi yamepungua kabisa. Sioni kabisa vile vipaseli unanileteaga vile vya futari, tambi, sijui vinyamnyamu, vikacholi, vinisi, sivioni kabisa sasa hivi.
Shida sio mimi, shida ni yule mzee yupo nyumbani. Nashindwa hata nafasi ya kutoka. Ila usijali, Lama wewe ni wa kwangu.
Okay, sawa. Haina shida. Sasa inakuwaje mimi baadaye natakiwa nifuturu na mimi sielewi sasa hivi?
Umefunga?
Eh, nimefunga. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji futari na mimi sielewi hata kidogo hapo.
Sawa. Hii si itakutosha?
Eh? Kwa leo tutanitosha. Kiukweli kabisa mimi nakupendeaga hapa. Kuna masuala haya? Ah, mimi nakupenda kishenzi. Maua sana.
Unanipenda kwa sababu ya hela eh? Sio mapenzi yako.
Ah. Hamna, nimesema tu ni kumaanisha ni kwamba kuna masuala kama haya unakuwa unanijali mpenzi wangu.
Sawa, mimi basi ngoja niwahi. Si unajua
Ila nini? Jioni mimi nataka tuonane.
Lama. Si usubiri Ramadhani ishe. Wewe endelea kuvumilia. Mimi bado nipo.
Na haya, nimekuelewa. Ramadhani ikiisha tu. Kile ile idi mosi ile. Nataka uje mtaani.
Sawa basi ngoja.
Ah, sawa, haina shida. Kuwa makini basi. Ah, sawa. Mwezi mtukufu.
Imani thabiti moyoni, hata dhoruba zikija, tutashikilia.
Unajua nini? Nimeongea na baba kusema atununulie abaya sikukuu ya Idi.
Tena napenda yale mabaya yale ya 70,000 yale mazuri yana urembo umenu ukivaa hata kama ukiwa mtu mweusi unaonekana vizuri kabisa.
Eh, Tunavaa sare shoga yangu. Tunaamini tunavaa zetu sare.
Aswa.
Mtoko siku kwa Idi.
Tunavaa sare. Toka jana unajua hujatoka dada yangu, sijakuzoea hivi au kuna nini ambacho kinaendelea ambacho sikijui? Na ndugu yangu niambie basi.
Wewe umeanza. Eh? Kwani Sharifa ni mimi nikikaa nawe na amani hivi tunaongea mdogo wangu tunafurahi, wewe jisikii raha.
Jamani, kwani nimekuuliza kuna shida gani? Nimekuuliza kama yani naona sijakuzoea hivyo. Haya, mimi kosa langu nini ndugu yangu?
Kutoana tu kwenye mudi.
Wewe subiri kwanza.
Niache bana wewe nini?
Sio tuongee kwani tumemaliza maongezi yetu jamani.
Sasa mimi na tuongee nini hapa?
Kukuuliza kwani kuna ubaya hapa? Bichwa kase nini? Mimi unanihitaji mimi, unajitaji mimi mdudu. Unanihitaji mimi mdudu wewe.
Yaani mchanga nini? Tizame vile jibara.
Unamtukana nani wewe? Unaenda wapi?
Unajua
Nani mdudu wewe? Nani mdudu? Nani mdudu? Afu wewe ukoje?
Yaani wewe.
Je. Wewe si ukoje?
Wewe unanitaka sana upige kwa mpango nifuatilia fuatilia ili.
Haya, tatizo nini?
Hili hapa. Sasa mimi hapa nimefanya kosa gani kumuuliza? Yaani si yukoje huyu? Huyu hapa.
Mama, mwanao nimemchoka ongea naye. Mwanao na heshima na adabu hata kidogo na mimi. Yaani nafahamu kama mimi mtoto mwenzie. Au nataka mimi dada yake.
Mimi nimekosa nini? Mama, mimi nimekosa nini?
Mtoto kunifanyia tu fujo.
Sikilizeni, sitaki ugomvi. Mbona mnashindwa kuniheshimu? Eh? Yaani nyinyi hapa hajulikani mkubwa wala mdogo. Kila siku sasa kugombana tu.
Hili hapa.
Maana yake nini?
Huyu hapa haki amani. Nitakuja kumuumiza mwanao.
Mimi ndo sitaki amani, ndo sitaki amani.
Sharifa. Naomba uende ndani. Sitaki masuala ya kugombana gombana muda wote. Kila siku kaza kugombana. Yaani kila siku. Eh? Nyie tu. Sala.
Wewe. Wewe subiri.
Kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Kapelekwa polisi.
Lakini mama unaona mwana ni mdogo tu anapenda kuniona na amani, sasa yupoje huyu? Mimi sasa sijui hata kama ni mdogo wangu huyu. Ni mdogo tu anapenda tu kunikosesha amani.
Sala. Yule ni mdogo wako, eh? Ugomvi kila siku haipendezi. Kwa nini mnataka kunitafutia matatizo? Alafu huu mwezi huyu kidogo mkikuwa mnauheshimu tu kidogo tu, yaani mnauheshimu kidogo, yaani mnatakia raha kidogo. Eh?
Mama ongea na mwanao. Mimi nimechoka fujo zake ujue. Ongea na mwanao kabisa mama.
Sawa.
Nimechoka na fujo. Muda wote yani hawezi kuniona, hapendi kuniona na furaha. Yani nikikaa tu kidogo siku mbili nimekaa nyumbani na furaha, nimetulia naye nikaa na mdogo wangu lakini yenyewe alielewi.
Sala, si nimeshakuelewa lakini, si nimekuelewa?
Ndio ongea naye mtoto wako.
Jamani.
Mama,
Mama mwanao nitamuumiza. Kanikuta nimekaa pale ananifinya. Wewe Sharifa.
Wewe Sharifa.
mama, mama alitola.
Ongea na mwanao.
Afu na jamani.
Namwona mama mwanao. Yaani muda wote hapendi kuniona na amani. Ni fujo tu kunifanyia fujo masaa 24 anifanyia tu fujo, nikikaa na amani ajisikii raha.
Sala, sikiliza. Tuheshimiane. Huu sio muda kugombana. Kila siku mnapenda kugombana, maana yake nini? Eh? Alafu ukizingatia ni mwezi mtukufu, kila mtu anawaangalia nyinyi, tatizo nini?
Baba kirudi namwambia nimemchoka mwanao, baba kirudi namwambia.
Tena.
Nakuja kumwambia baba. Napenda sana kunionea mwanao, napenda kunionea kama nini, nasema kwa baba.